Sadaka ni kitu chochote ambacho moyo wako unakiona cha thamani, ndicho hicho unatakiwa kumpa Mungu. Zingatia neno kitu chochote. Ukiwa na nyumba 10, nyumba moja bado inaweza isiwe sadaka. Nasema hivi, inaweza ikawa sadaka kama inautikisa moyo wako, lakini kama haitikisi moyo wako haina thamani. Kwa nini alisema wazaliwa wa kwanza watoke? Unaelewa mtoto wa kwanza alivyo na thamani kwa wazazi wewe? Watoto wa kwanza ndo waga wanapata. Huyu anayefuata huyu atatumia nepi za mwenzie, atatumia bukta, kaptula vya ndugu yake na nini, yeye atapambana navyo. Wa kwanza ndo ananunuliwa kila kitu. Mungu asingemtaka Isaka kama Ibrahimu angekuwa na watoto 6, 7, 8. Isaka alikuwa ni mtoto wa pekee wa thamani kwenye moyo wa Ibrahimu. Ndio maana Mungu alimtaka Isaka. Kipindi hicho alikuwa amezaliwa mtoto mwingine anaitwa Ishmaeli, alizaliwa kabla ya Isaka. Kwa nini Mungu hajamtaka Ishmaeli? Kwa sababu Ishmaeli hakuwa kwenye moyo wa Ibrahimu. Isaka alikuwa kwenye moyo wa Ibrahimu. Chenye thamani ndicho Mungu anakitaka. Kisichokuwa na thamani moyoni mwako hata Mungu hakitaki. Oh, sijui kama tunaelewana.